Elimu katika nchi yetu, basi tuhakikishe watoto wetu wakiwa kindergarten mpaka kufika darasa la pili wanakuwa mahiri kabisa katika kuandika, kusoma na kuhesabu. Na hii ilitokana na sababu nyingi sana ambazo kuna wakati tulifika watu wanakwenda kwenye chumba cha mtihani darasa la saba, lakini mtu hajui kusoma, kuandika, definitely hata kuhesabu alikuwa hajui. Lakini kama ilivyo ada kwenye mapambano ya maendeleo katika nchi, katika jamii, hakuna nyumba moja peke yake inaweza kusimamia mustakabali wa maendeleo katika jamii. Hivyo hivyo katika serikali, serikali peke yake haiwezi ikafanya kila kitu katika jamii peke yake. Na sisi tumekuwa mahiri sana kuhakikisha kwamba tunaunganisha wenzetu wa private sector au non-governmental institutions katika mapambano ya kufikia hii mpango wetu au mkakati wetu wa KKK. Kwa hiyo tuko na wenzetu wa Uwezo kama sehemu na mkakati na sera ya serikali kufanya kazi na makundi mbalimbali katika nchi, kufanya kazi na wenzetu wanaotoka kwenye taasisi zisizo za serikali, lakini wote tukiwa na lengo moja la kuijenga nyumba ya elimu.
Saa ngapi tuanze kuhangaika kuambia wazazi, jamani wazazi, kwenda tahadhari na katuni za nje zinaonyesha mashoga. Situtengeneze katuni zetu sisi? Si katuni si tunao? Kwa hiyo nimeyasema haya kucompliment kwamba hiki kitu ambacho Uwezo wanakifanya tukibebe. Hamwezi kama taifa mkazungumzia dira 2050, uchumi wa trilioni. Hao dira 2050 ndio ambao akizaliwa leo 2026 ana miaka mingapi 2050? Miaka 24. Umemwandaa, anaweza kureason. Ndio maana mimi openly nilipinga mitihani ya multiple choice kwamba well, mimi sio mathematician, lakini ndio niambie kwamba moja ongeza moja, A ni 2, B hakuna jibu kamili, C ni 3. Mitihani ni pamoja kuangalia reasoning ya mtoto, kwa sababu multiple choice tukiwa darasani tulikuwa tunasema nani bingwa wa kuotea, unaweka hivi mkono hivi pap, sema hii hapa ndio jibu. Kuna watu ni mabingwa, akiweka hivi anapatia, haja reason. Kama betting tu. Wewe kujadili kuna mkopo wa benki, wala kuna hisa, wala kuna UTT. Hujadili hilo, unajadili na nani? Somesheni watu. Mmenielewa? Kwa hiyo mambo hata even at a family level lazima tunajipima kwamba unatokea familia ya aina gani. Kwa hiyo naangalia, ndio maana watu wa zamani ulikuwa unamuona akipata hata nafasi anahakikisha kwamba ndugu zake wanasoma ili familia mpate cha kuzungumza. Mnaonana pale Disemba pale watu wote kwenye shule hobera hobera, wote walishaga la nne, mnajadili nini? Huyu mtoto hajui kusoma na kuandika, huyu hajui kusoma na kuandika, huyu mnajadiliana kuchoma mkaa, tunajadili nishati safi bwana, it's no longer business. Kwa hivyo otherwise nikiambia mambo ya elimu naweza kaongea mpaka kesho kutwa. Na washukuru, kitu kizuri, I'm ready. Kama kutakuwa na halmashauri watafanya hii camp, nitaenda. Mwenyewe nitaenda kuongea na watoto. Mimi mwenyewe kama kutakuwa na halmashauri ikawakusanya hawa pamoja, hata mimi mwenyewe tutaenda tu tukawatembelea watoto. Nadhani we have to do the opposite. Kuwapeleka watoto kambini kwa ajili ya mitihani ya taifa au kuwapeleka watoto kambini ambao hawajui kusoma na kuandika. Tutakuwa tumefanya sadaka kubwa sana mwisho wa mwaka. Kubwa. Zamani watu walishawaambia tufanye kambi za watu kunyonyesha. Unajua kuna watu hawajui kunyonyesha watoto. Kusafisha titi liwe zuri, nyonyesha. Mambo ndio tufundishe watu hawa Gen Z wanaopata mimba saa hizi tabu. So baada ya kusema
Mkoa wa Njombe, Uwezo Tanzania, tutafanya utambuzi kwa maana ya assessment, utambuzi wa watoto wasiojua kusoma, kuhesabu na kuandika wenye umri kati ya miaka 8 mpaka 16. Tukishawatambua hawa watoto, tutawaweka katika kambi, kwa maana hizi kambi zitakuwa zimeandaliwa, kutakuwa na mwalimu anayesimamia kambi, mwalimu mkuu wa shule husika, lakini kutakuwa na pia ya mwalimu na volunteer.
ambayo watakuwa wanafanya kazi ya kuwafundisha hawa watoto kama remedial classes jioni. Kwa hii Uwezo Tanzania sisi tutatoa wataalamu ambao wataongeza hiyo assessment, tutatoa mafunzo kwa walimu ambao watakuwa wanaongoza hizi kambi, tutasimamia ubora katika kambi, tutahakikisha kwamba watoto wanaongeza umahiri na kiwango chao cha kusoma, kuhesabu na kuandika. Lakini pia tutajengea uwezo halmashauri kuweza kujipanga namna ya kuboresha ujifunzaji katika halmashauri husika, kwa sababu tutakuwa tumeacha walimu mahiri kwa maana ya TOT, tutakuwa tumeacha walimu wale ambao watakuwa wanasimamia kambi, kwa hiyo itakuwa ni jambo endelevu.